Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vikao kama hivi vina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zake ni nyingi, lakini watu kutokana na kutokujua wanakuwa ni wavivu kuhudhuria katika durusi kama hizi, wanakuwa ni wavivu wa kuhudhuria katika vikao vya kielimu kama hivi, lakini vikao hivi thawabu zake ni nyingi kwa hakika. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Al-Usulu Thalatha cha Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, leo tutaanza hapo namba 14. Faman sarafa minha shay'an lighairi llahi, atakayegeuza chochote katika hivyo vilivyotajwa hapo juu, katika ibada ambazo zimetajwa hapo juu, fahuwa mushrikun, huyu atakuwa ni mshirikina, kafirun, tena ni kafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, waman yad'u ma'a Allahi, na yeyote atakayeomba pamoja na Allah, ilahan akhar, Mungu mwingine, la burhana lahu bihi, hana hoja kuhusiana na Mungu huyo, fa innama hisabuhu inda rabbihi, hakika si vinginevyo hesabu yake ni kwa Mola wake, innahu la yuflihul kafirun, hakika si vinginevyo hawafaulu makafiri. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba yeyote atakayeomba pamoja na Allah kitu kingine akamshirikisha Allah na jambo lolote, huyo ni kafiri, ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba shiriki hivi sasa inaonekana ni kitu chepesi, shiriki inaonekana ni kitu kidogo sana. Mtu anafanya ushirikina bila kujali, bila uoga, bila kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dini inatueleza na Allah anatueleza ya kwamba yeyote atakayeomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo tayari atakuwa amekuwa ni mshirikina na ni kafiri.
Wa fil hadithi, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kuhusiana na masala ya dua ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni mimi na mimi nitakuitikieni na mimi nitakukubalieni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi na ibada yangu wakawa hawako tayari kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalili. Dakhirin, dhalilin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalili. Hakuna mtu ataingia motoni alafu akawa ni jasiri. Kila atakayeingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mdhalili. Asharhu, sharhe, waqala rabbukum ay amarakum rabbukum, amekuamrisheni Mola wenu. Waqala, na akasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakuitikieni, nitakukubalieni maombi yenu. Amara biduaihi subhanahu, ameamrisha kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wa'ada bil istijabati, na akaahidi kukubali hayo maombi, akaahidi kukubali na kuipokea dua hiyo. Wa hadha min karamihi subhanahu wa ta'ala, na hii ni katika utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu ghaniyun, kwa sababu yeye ni mkwasi, ghaniyun, tajiri, an duaina, na kuhitajia dua zetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji maombi yetu, hanufaiki na maombi yetu, kwamba tukiacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepata hasara. Allah hana hasara. Ukiacha kuomba atakayeingia hasara ni wewe mwenyewe. Li'annahu ghaniyun, kwa sababu yeye ni mkwasi, ni tajiri, si muhitaji. An duaina, dua zetu. Walakinana muhtajuna liduaihi subhanahu wa ta'ala, lakini sisi ni wenye kuhitajia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na tutarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ya'muruna, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi bima nahtaju ilaihi, katika yale ambayo tunayahitajia. Ametuamrisha tumuombe kwa sababu tunahitajia kukubaliwa dua zetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bima yuslihuna, na kwa yale ambayo yanatutengeneza, mambo ambayo inapatikana islahi, inapatikana kutengemaa mambo yetu, tunahitajia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mambo yetu. Wa huwa subhanahu yaghadhibu idha tarakta su'alahu, anasema na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika utakapoacha kumuomba. Bainama almakhluqu, wakati kiumbe, yaghadhibu idha sa'altahu, anakasirika pindi utakapomuomba. Walihadha yaqulu shairu, na kwa sababu hiyo basi anasema mshairi, Allahu yaghadhibu in tarakta su'alahu, Allah anakasirika ikiwa utaacha kumuomba. Wa bani adama, na mwanadamu, hina yusalu yaghadhibu, Pale anapoombwa anakasirika. Kuna bwana mmoja ni tajiri, siku moja anasema, anamwambia jamaa yake, yani sisi matajiri bwana tunachukia sana mtu ambaye anaomba. Yaani unapomfuata unakwenda kumuomba, wanakasirika na wanachukia kabisa. Na ndivyo walivyo matajiri kweli. Kwa mfano tajiri hapo umeswali naye akatoka hapo kamfuata, huenda unamsalimia tu kawaida, lakini anaona huyu jamaa anataka kunipiga mzinga huyu. Lakini wewe lengo lako umeenda tu ngoja nimsalimie mzee. Yeye ana wasiwasi anakusikiliza, hey, unasemaje bwana? Nilikuwa nakusalimia. Ah, sawa shehe, kama ulikuwa unanisalimia sawa bwana. Hapo unaona kidogo anachangamka. Lakini anasikilizia kwa makini kwamba unataka kumpiga mzinga. Hawapendi. Kwa hiyo mwanadamu huwa anachukia pale anapoombwa. Yaani umemfuata leo kamuomba, kesho kamfuata, na wewe kila siku bwana unaniombaomba hapa. Kwa hiyo anaweza akakwambia maneno ya kukukera, maneno makali makali. Lakini Allah unapomuomba kila siku yeye ndio anafurahi. Kila siku muombe na kila saa muombe. Na atakupa kile ambacho umemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu akharu, na anasema mshairi mwingine, falau suila nnasu at-turaba, kama wangeombwa watu mchanga, udongo, la aushaku, wangehofiwa, wangeshakiwa, idha qila hatu, wanapoambiwa leteni, nipe mchanga tu bwana, mchanga, hatu, leteni, wangehofiwa anyamallu, wangechoka, anyamallu, wangechoka, wayamna'u, na kuzuia mchanga ambao hauna hata gharama yoyote. Lakini umeenda leo umemuomba mchanga, ukaenda kesho ukamuomba mchanga, atachoka na itafikia mahala atakuwa ni mwenye kuzuia. Fannasu aqsamu thalatha, watu wamegawanyika katika vigawanyo vitatu. Al-awwalu, kigawanyo cha kwanza, man la yad'u Allaha aslan, mtu ambaye hamuombi Allah moja kwa moja, hamuombi Allah kabisa. Fayakunu mutakabbiran, huyu atakuwa na kiburi, an ibadati llahi, na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu tuna mengi ambayo tunayahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu hajawahi kumuomba Allah hata siku moja na hana mpango huo wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ana kiburi katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, mtu wa pili, man yad'u Allah, ni yule ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yad'u ma'ahu ghairahu, lakini anaomba pamoja na Allah kitu kingine. Fayakunu mushrikan, huyu atakuwa ni mshirikina. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo yeye anategemea kuyaomba makaburi. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo yeye anategemea kuwaomba mizimu. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo anategemea kuliomba sanamu. Na unapomuuliza anaweza akakwambia ninaviomba vitu hivi ili vinipelekee dua yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ana wasiwasi kwamba akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala yawezekana maombi yake yasikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamuomba Allah lakini wanamshirikisha Allah pamoja na kitu kingine. Hawana imani ya kuomba moja kwa moja, hawajiamini wao kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Athalithu, mtu wa tatu, man yad'u Allaha mukhlisan lahu du'a, ni yule ambaye anamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dua, anamuomba Allah peke yake. Fahadha huwa almuwahhidu, huyu ndiye mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo mwenye tauhidi. Na Muislamu kwa hakika anatakiwa awe hivyo. Muislamu anatakiwa awe hivyo.
Amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na asimshirikishe na kitu chochote. Fil hadith, katika hadithi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-du'au mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema maneno haya kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Yaani mtu asiyekuwa na ubongo huyu hana akili huyu. Yaani hata kama anatembea mtu huyu hana faida yeyote na uhai huu, hana faida na maisha haya, kwa sababu ya kukosa nini? Ubongo. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, ad-duau huwa al-ibada, dua ni ibada. Na kwa kuwa dua ni ibada, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni ibada, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe Allah na jambo lolote katika maombi. Kuna mambo ambayo unayahitaji, muombe Allah yaondoe. Kuna mambo ambayo unataka upewe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Fahadha yadullu ala idhami duai. Hadithi hizi zinafahamisha juu ya utukufu na ukubwa wa ibada ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu a'dhamu anwa'i al-ibada, na kwamba dua ndio aina kubwa katika aina za ibada. Aina za ibada ziko nyingi, lakini ibada ya juu kabisa na ibada ambazo watu mara nyingi huwa wanakosea pia ni katika ibada hii ya ad-dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qal, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mukhul ibada, kwamba dua ni ubongo wa ibada. Na katika riwaya nyingine ad-duau huwa al-ibada, dua ni ibada. Wariwayatu thaniya, na riwaya ya pili hii ambayo inasema ad-duau huwa al-ibada, riwaya hii ni sahihi zaidi, asahu min riwayati ad-duau mukhu al-ibada, kuliko riwaya ya hadithi hii aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dua ni ubongo wa ibada. Wal maana wahidun, na maana ni moja. Fal hadithu biriwayataihi, hadithi kwa riwaya zote mbili. Fal hadithu biriwayataihi, hadithi kwa riwaya zote mbili, yubayinu idhama ad-duai, zinafahamisha ukubwa na utukufu wa dua, ukubwa wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa an-naw'u al-a'zamu, na hakika hiyo ni aina kubwa, hiyo ni aina kubwa min anwa'i al-ibadati, katika aina za ibada, ni aina kubwa katika aina za ibada. Kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Bimaana anna alwuqufa biarafata, kwa maana ya kwamba kisimamo cha Arafa fil haji, katika hija, huwa ruknu al-a'zamu, ni nguzo kubwa, ni nguzo tukufu, min arkani alhaji, katika nguzo za hija. Walaisa maanahu, na si maana yake, Anna alhajja kullahu huwa Arafa, kwamba hija yote ni Arafa au hija yote inapatikana Arafa. Sawa jamani, eh? Walakin alwuqufu bi Arafa, lakini kusimama Arafa huwa a'dhamu arkani alhaji, ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za hija, alhajju Arafa. Kwa hadithi hii alhajju Arafa inafahamisha ya kwamba mtu ambaye hajaenda kusimama katika viwanja vya Arafa, mtu huyo hija yake haijakamilika, inamlazimu mwakani aweze kurudi tena. Tena usimame ndani ya viwanja vya Arafa. Wakati mwingine mtu anasimama nje ya vile viwanja vya Arafa, na serikali ya Saudi Arabia imejitahidi sana katika kuweka mipaka. Wamechimbia mabango makubwa, unaweza kukuta bango kubwa kama huu msikiti, bango hilo limeandikwa hududu Arafati. Kuanzia hapa jamani, huu ndio mpaka wa Arafa. Kwa hiyo ina maana ukiwa nje ya lile bango uko nje ya Arafa, ukiingia ndani unakuwa uko ndani ya viwanja vya Arafa. Na wakati mwingine askari huwa wanawafukuza watu ambao wamesimama huko nje, wanafukuzwa waingie ndani ya yale mabango. Na kutokana na watu namna walivyokuwa wakorofi, wamejaribu kuweka uzio kabisa kwamba watu wote waingie ndani, wakae ndani, na atakayekuwa nje anafukuzwa na polisi, askari wanawafukuza waingie huko ndani ili ibada zao ziweze kuwa sahihi. Lakini wakati mwingine mtu anajidai kwamba yeye ni mjanja, anamkwepa askari, anamkimbia askari ili atoke kule nje. Nilisikia siku moja Mtanzania mmoja anapiga simu, anamwambia bwana, hapa tuko, anapiga simu Tanzania. Sasa wakati ule simu ilikuwa ni rahisi, wakati Airtel ilikuwa inaitwa Zaini. Mlishazaliwa nyinyi? Mlikuwepo? Mlikuwepo eh? Aha. Zaini hii ilikuwa iko katika nchi nyingi, hasa nchi za Kiarabu. Zaini. Kwa Saudi Arabia kulikuwa na Zaini. Kwa hiyo ukiwa Saudi Arabia ukipiga kwa kutumia Zaini unaongea kama vile uko hapa nchini. Yaani gharama ni rahisi sana. Ukiwa huku nchini ukipiga Saudi Arabia unapiga tu kama vile uko hapa nchini. Hapakuwa na gharama nyingi. Kwa hiyo mtu anapiga simu, sijui alipiga simu au alipigiwa, anawahadithia, anawaambia bwana, hapa tuko Arafa, lakini mimi nimetoka nje kidogo, au askari wa Saudi Arabia hawa walikuwa wanatufukuza, mimi ni mbongo bwana, ataniweza wapi? Nikamchenga kona ya kwanza, kona ya pili, nikala kona ya tatu, niko nje, ataniweza mimi wapi bwana huyu? Mimi ni mbongo bwana. Anajisifu kwa jamaa zake huko nje. Sasa huyu askari anakufukuza ili usije ukaharibu ibada yako, uingie ndani ya Arafa, usisimame nje ya viwanja vya Arafa. Ukisimama nje, kisimamo chako hakitoswihi. Yeye amekwenda ameenda kukaa kule mbali, amekaa kule kwenye majabali, anapiga story, anapiga masimu yake, anachati. Yaani wewe umetoa hela mamilioni hayo yote mzee, unaenda kukaa unachati, unaongea na masimu. Ha? Kwa hiyo unatakiwa ukae ndani ya mipaka ya Arafa, usikae nje. Ukikaa nje mzee, utakuwa umeikosa Arafa. Kisimamo kinatakiwa kifanyike ndani. Watu inaposema kisimamo sio kwamba labda watu wanatakiwa wasimame masaa yote. Yaani uwepo tu katika viwanja vile vya Arafa, uwepo ndani. Mwingine atasoma Qur'ani, mwingine analeta adhkari, mwingine anaomba dua, mwingine anaswali, ana mswala wake ameutandika pale, anapiga rakaa zake. Mwingine analeta tahlili, mwingine analeta takbira, mwingine analeta. Alimuhimu ni kwamba kila mmoja anakuwa yuko bize mpaka jua lizame. Jua likishazama ndio mahujaji wote wanafunguliwa lile geti, Wanafunguliwa, wanatoka. Jua likizama siku na kuswali magharibi, hata magharibi hawatakiwi kuswali hapo. Yaani wanafunguliwa wanaondoka. Magharibi watakwenda kuswalia Muzdalifa. Maana maeneo haya hayako karibu karibu sana, yako mbalimbali. Kwa hiyo watu watatoka Arafati wataelekea Muzdalifa. Wakifika Muzdalifa, cha kwanza kabisa wataswali magharibi pamoja na nini? Na Isha. Wataswali magharibi pamoja na Isha, kisha mtu atakuwa ni mwenye kupumzika, kama atalala analala, kama mtu anaendelea tu na ibada zake, maana bado yuko katika maeneo matukufu. Kwa hiyo watu watalala Muzdalifa, wataondoka kesho asubuhi, ambayo ni siku ya ngapi hiyo? Ndio siku ya 10. Siku ya 10 ambayo ndio siku ya Eid. Mahujaji watatoka Muzdalifa na watarudi Mina. Watarudi Mina. Wakifika Mina wataendelea na ibadati mbalimbali, ikiwepo kuchinja, ikiwepo mtu kwenda kufanya tawafu alifadha, ikiwepo kupunguza nywele au kunyoa, ikiwepo kutupa mawe, kwenda kupiga mawe kwenye ule mnara ambao pia watu huwa wanakosea. Inatakiwa vijiwe vidogo vidogo kama vikokoto, lakini unaweza kukuta mtu amebeba jiwe kubwa, kwa kuwa ameambiwa pale kuna shetani, anabeba jiwe kubwa anaenda analitupia, anaona halitoshi, anavua mpaka na viatu vyake anatupia humo ndani. Wabongo hao, Alafu anapiga simu anasema nimempiga shetani kwa mkono wangu mimi mwenyewe, anawahadithia mpaka na viatu nimetupia humo ndani. Allahu akbar. Ibada haiko hivyo jamani, ile ni ibada tu inafanyika kwa kumwiga Nabiullahi Ibrahim. Sio kwamba shetani amefungwa kwenye zile nguzo, yuko pale, ukipiga ile nguzo ndio umemgonga shetani. Kwa kuna watu ambao wana itikadi hiyo. Almuhimu, ibada ya hija Muislamu anatakiwa aifahamu vizuri. Kwa hiyo kuambiwa alhajju Arafa haina maana ya kwamba ukisimama Arafa ndio umeshamaliza kila kitu, hautakiwi kufanya matendo mengine ya hija. Hii ina maana ya kwamba hii ndio ibada kubwa ambayo anatakiwa kuifanya hujaji. Sawa jamani, eh? Walaisa maanahu anna alhajja kullahu huwa Arafa, na si maana yake kwamba hija yote inapatikana Arafa, walakin alwuqufu biarafata huwa a'dhamu arkani alhaji, lakini kisimamo cha Arafa ndiyo nguzo kubwa katika zile nguzo za hija. Kadhalika laisat alibadatu mahsuratan fi du'a, na vile vile ibada haijafungiwa mahsuratan, haijafungiwa na kuwekewa mipaka fi duai, katika dua, kwamba dua peke yake tu ndio watu wanatakiwa waombe dua. Hapana, ibada ziko nyingi, kuna kuswali, kuna kutoa sadaka, kuna kutoa zaka, kuna kufunga, hizo zote ni ibada. Walakin adduau huwa a'dhamu anwa'iha, lakini dua ndiyo aina kubwa katika aina za ibada. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, adduau huwa alibada, dua ni ibada. Min babi ta'dhimi duai, ni katika mlango wa kutukuza dua, wa bayani makanatihi, na kufahamisha daraja yake, kwamba dua ina daraja gani, daraja yake ni kubwa. Thumma dhakara shaykhu, kisha shekhe akataja adillata anwa'i alibadati allati dhakaraha, dalili za aina za ibada ambazo amezitaja. Wahiya, nazo ibada hizo, alkhawfu ni hofu, warraja na kutaraji, watawakkulu na kutegemea, waraghaba na kupenda, kumpendezesha mtu afanye kitu, yani kumpendezesha kitu akapenda, warahaba na kuogopa, yani unamtisha mtu akaogopa kwamba ukifanya jambo fulani utaweza ukaingia motoni, akaingia na akawa na arrahaba, akawa na uoga, walkhushu'u na unyenyekevu, walkhashya na kuogopa, walinaba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walisti'anatu na kuomba msaada.
Na kuomba msaada ni ibada. Wal isti'adha, na kuomba nini? Kinga, uweze kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu, na kuchinja, wanadhuru, na kuweka nadhiri, wa ghairu dhalika, na zisizokuwa hizo, na ibada zingine, min anwa'i ibadati allati, miongoni mwa aina za ibada ambazo amara Allahu biha, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kulluha lillahi, zote hizo zifanyike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika iman, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, tena ni ibada kubwa. Sasa tumeona ya kwamba watu katika kuomba dua, katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kundi la kwanza ni watu ambao hawana tabia ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawaombagi dua. Yani ukimuuliza hata umeomba dua lini kwa Allah, yani hakumbuki, na anaweza akakwambia mimi siombagi. Huyo mtu kisheria anaambiwa ana shida gani? Ana kiburi. Mtu huyu ana nini? Ana kiburi. Kwa nini asimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi sote tunatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoacha kumuomba Allah, hicho ni kiburi. Lakini aina ya pili au kundi la pili katika kuomba dua ni watu ambao wanamuomba Allah, lakini wakati huo kuna na kitu kingine ambacho anakiomba. Anamuomba Allah lakini ni mshirikina, anakwenda anachinja kule makaburini. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo anaomba na mizimu. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo ana pango lake la mti anakwenda kuliomba, au pango katika majabali fulani wanakwenda wanaomba, wanatambika. Na haya yapo. Angalia pale panapokuwa na matatizo katika familia fulani, watu wanaweza wakaambiwa wakatambike katika pango fulani au katika mti fulani au katika kaburi fulani, waende wakatambike huko. Na hawa wote wanaweza kukuta kama ni Waislamu wamevaa Kiislamu. Siku moja tumewakuta watu wanatambika, wako makaburini wanatambika. Adhana ikaadhiniwa, wakasimamisha kwanza zoezi lao la kutambika, wakaenda msikitini kuswali. Twendeni kwanza tukaswali, baada ya swala tunarudi. Baada ya swala wakarudia kufanya mambo yao pale. Kwa hiyo watu wanaona ni kitu cha kawaida, na wana msemo wao mbaya, sijui nani aliwaanzishaga, kwamba dini haivunji mila. Msemo sio waliutwaga wapi? Yaani utafikiri ni aya. Yaani mtu anavyoung'ang'ania kwamba dini haivunji mila. Huu msemo mbaya, msemo wa ovyo. Kwa hiyo hakuna msemo mbaya kama huu. Kuna misemo iko mingi sana ambayo ni mibaya. Miongoni mwa misemo mibaya ni pamoja na huu. Mila haivunji dini, hata kama ukafanyaje. Wewe fanya mila zako, lakini dini nayo pia utakuwa nayo. Sasa ukija kuanza kuwaeleza, jamani, kuna kitu kinaitwa nawaqidul islami, vitenguzi vya Uislamu. Ukifanya mambo haya unakuwa sio Muislamu, wazee watakufukuza. Kama wao ndio shekhe wao, imamu wao, watakufukuza. Yaani shirki inaonekana ni kitu cha kawaida sana. Shirki inaonekana ni kitu cha kawaida, na yule anayekataza anaonekana kwamba huyu hajapata matatizo, mwacheni tu. Huyu anasema sema, siku atakapopata matatizo huyu atakuja hapa mbio. Hajawahi kupata matatizo huyu, ndio maana anasema maneno haya. Kuna msikiti mmoja, baada ya mwalimu imamu yule kuwaona kwamba hawa watu wamebobea kwenye ushirikina, akawa mada zake ni shirki shirki, na wagonga shirki na wagonga. Mwisho akamwambia shekhe, hebu njoo hapa bwana.
Hivyo unafahamu kwamba hata huu mshahara unaoupata pesa zinapatikana kwa njia hizi ambazo unazikataza. Tukiacha mshahara utapata wapi wewe? Yaani tukienda kutambika biashara zetu zinaenda vizuri, tunakupa na wewe mshahara kwa kupitia biashara zetu zile. Sasa kama tutaacha haya mambo, hata na wewe pia utaathirika, hautopata mshahara. Kwa hiyo haya mambo bwana, nyamaza, achana haya mambo kabisa. Kwani hakuna kitu kingine cha kufundisha mpaka ufundishe ushirikina? Hakuna mambo mengine ya kukataza mpaka ukataze ushirikina? Yaani katika maeneo mengi mambo mawili ukiyakomalia vizuri watakufukuza kabisa, au mambo matatu. Jambo la kwanza, shirki. Yaani shirki ukikomalia vizuri kwamba watu waache shirki, waache mambo wanaoyafanya, wakiyafanya na wagonga, watakuondoa tu hapo msikitini kwamba huyu mwalimu hafai, huyu imamu hafai. Jambo la pili, uzinifu. Yaani unasimama unakemea uzinifu, anasema watakuondoa. Katika baadhi ya maeneo, yani wanaona uzinifu ni kitu cha kawaida. Si watu wamepandana jamani, wapenzi. Wapenzi. Sasa huyu jamaa anakuja kwa anatuletea mambo yake hapa, sasa namna gani huyu? Ha? Nakumbuka kuna sehemu moja niliwahi kupelekwa kwenda kufanya dawa. Kakuta mwalimu amewafundisha wanafunzi wake dua ya kuomba baada ya kuzini. Kisha omba dua hiyo basi khalas. Ukiomba dua hiyo basi mambo yako yamekwisha. Ha? Aiwa. Kwa hiyo ina maana sasa akimwendea yeyote katika wale wanafunzi wake wa mama wale, hakuna shida. Si dua ipo bwana. Tutaomba dua. Shida iko wapi? Ni wajinga tu hao bwana. Watu walipata shida kuja kumtoa mwalimu yule. Muondoeni jamani, walipata shida kweli. Wamama hawataki mwalimu wetu. Mnamtoa mwalimu wetu kwa sababu gani? Haiwezekani. Watu wako kwenye kikao hapo, mzee wakisema tu swala la kumuondoa mwalimu wanazomewa na wake zao. Mwisho wakasema jamani, hebu kila mmoja achukue mke wake aende nyumbani akamuelimishe vizuri huko nyumbani. Kaenda wakaelimishana huko, mwisho yote walifanikiwa kumtoa. Lakini alhasilu ni kwamba unapokwenda mahala unakataza uzinifu, na hichi ni kitu cha kawaida sana katika jamii. Yaani utaonekana kwamba wewe haufai. Kitu cha tatu ni mambo ya uzushi, bid'a. Ibada nyingi zimezuliwa, ukawa unapambana nazo kuziondoa, aisee jamii itakuchukia. Huyu mwalimu naye kila kitu hataki, kila kitu yeye ni bid'a, kila kitu ni uzushi. Huyu mwalimu jamani hafai, aondoke hapa. Kwa unaweza ukaondoshwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wao wanapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaomba pamoja na kitu kingine, ima ni makaburi, ima ni mapango, ima ni miti mikubwa, wanakwenda wanaomba pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa aina ya tatu au kundi la tatu ni wale ambao wana tauhid. Na hili ndilo kundi linalotakiwa watu wawe hivyo, kwamba watu wawe na tauhidi katika maombi wanapomuomba Allah, watu wawe na tauhidi wanapofanya ibada, wampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiwe wanakwenda tena wanatambika alafu tena wanarudi wanamuomba Allah. Hapana, haya mambo hayaendagi namna hiyo. Shirki na ibada ni vitu viwili tofauti. Ima mtu abakie kuwa ni mshirikina au abakie kuwa ni muwahid. Vitu viwili hivi havichanganyikani hata siku moja, havikai katika moyo wa mtu mmoja hata siku moja, kwamba wakati huo mtu ana imani, ana Uislamu, na wakati huo ni mshirikina. Haiwezekani. Kwa hiyo nawaqidhul islami ni muhimu sana Waislamu kuambiwa na kuelimishwa na kutahadharishwa haya mambo Yanayomtoa mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo itabidi tuishie hapo, kwa sababu hapa itaanza alkhawfu anwa'uhu wa daliluhu. Ukianza hapo haiishi, na uzuri wa mada ni kwamba unatakiwa uianze na iishe bila kuiachia njiani. Kwa hiyo ni bora tuachie hapa inshallah, panapo na majaliwa tutakuja kuanzia hapo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.